Mungu ametupa kwa ajili ya kuanza siku na yeye. Kichwa chetu ambacho tunatembea nacho kinasema kuishi maisha ya imani. Kuishi maisha ya imani. Kumbuka mpendwa mtu wa Mungu, katika imani kuna matumaini na haki. Katika imani kuna matumaini na haki. Katika maisha yako ukiweza kuishi maisha ya imani, ni rahisi sana kuweza kufikia yale mambo ambayo wengine hawawezi kuyafikia. Na ndio maana tunaliona tumaini la Mungu na tumaini la haki kwa mtu anayeishi kwa imani. Kitabu cha Galatia ule mlango wa 5 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Galatia 5:5 hadi 6, neno la Mungu linasema, maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Haleluya! Kwa hiyo tunapokea tumaini la haki kwa imani, na mambo mengine yote yanatamkwa kama yafai kitu isipokuwa imani itendayo kazi kwa upendo. Ukiwa na imani ndani yako inayetenda kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ni rahisi sana kufikia tumaini lako na haki yako kuipokea kutoka kwa Mungu. Mungu anaondoa hofu, anaondoa vita, anaondoa mateso, anaondoa hila za mwovu, anaondoa kila kitu kwa njia ya imani. Haleluya. Mathayo 15:28. Injili ya Mathayo mlango ule wa 15 mstari ule wa 28. Neno la Mungu linasema hivi. Injili ya Mathayo 15:28. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo Yesu akajibu akawaambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Alichokiona Yesu ili atende ni imani. Imani iliyo kubwa ndani yako itakufanya kuvuka mito, mabonde, milima na kila kitu ambacho adui amekitengeneza kwenye maisha yako. Mungu anaangalia imani ulionayo, anaangalia kiasi cha imani iliyoko ndani yako. Kumbuka, unapomwamini Yesu na kumweka ndani yako ni njia ya kuongeza imani ndani yako. Unapomwamini Yesu na kumweka ndani yako ni njia ya kukuongezea imani ndani yako. Wakati mwingine tunapotenda dhambi, tunapokaa nje na kusudi la Mungu ndani mwetu, nafasi ya kukuza imani inakuwa haipo, maana hata Mungu mwenyewe anatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kukuza imani yako ni lazima ukubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lazima ukubali kuishi maisha ya kutokukata tamaa. Wagalatia 2:20, kitabu kile cha Galatia ule mlango wa 2 mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema hivi. Wagalatia 2:20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambayo alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Anaamini ya kwamba alisulubiwa pamoja na Kristo, lakini yu hai. Kwa maneno mengine, dhambi zake, mateso yake, maovu yake yalizikwa pamoja na Kristo, akawa hai. Kina anasema yeye sio yeye tena, Yake. Na ndio maana nikakwambia ukifanikiwa kumweka Yesu akakaa ndani yako, ni rahisi sana kuongeza imani yako. Yeye anamuona Kristo yuko ndani yake na sio yeye tena. Tena anasema katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anatufundisha nini? Anatufundisha kumpa Yesu nafasi katika maisha yetu, kuamini kwamba yale yote yaliyokuwa kinyume yalizikwa pamoja na Kristo, tukazaliwa upya kwa njia ya imani. Hivyo tuitafute hiyo amani kwa bidii. Tuitafute hiyo amani kwa bidii. Kitabu cha Warumi 4 mlango wa 4 mstari wa 3. Warumi 4:3, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Warumi mlango wa 4 mstari wa 3 anasema, maana maandiko yasema, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kwa haki. Maana maandiko yasema, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kwa haki. Kwa hiyo alihesabiwa haki kwa kumwamini Mungu. Kwa hiyo kitendo tu cha imani yake kuwepo akapata kuhesabiwa haki. Wakati mwingine tunatafuta haki zetu kwa shida, lakini kumbe kwa njia ya imani tunapokea haki zile ambazo Mungu ametuwekea tuwe nazo katika maisha yetu. Petro wa pili ule mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi ule mstari wa 8. Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema. Na akaendelea na saburi na upendano, yaani ndani ya imani yako haya matendo mema ya kiimani yatajwe kwako. Haleluya. Matendo mema ya kiimani yaambatane na imani ulio nayo. Hauwezi ukasema mimi nina amani, lakini huwezi kusubiri, huna subira. Mimi nina amani, utende haki. Mimi nina amani, hauna upendo kwa ndugu zako. Mimi nina amani, hautendi yanayompendeza Mungu. No, anasema tieni sana bidii katika imani mlionayo, yaambatane na hivyo ambavyo amevitaja hapo, ili kuweza kukuza imani yako na kupokea yale Mungu ambayo ametuahidia kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, Mungu yupo kwa ajili ya kila mmoja wetu anayemhitaji, na tukihitaji akae ndani yetu, atuongezee imani, akuze vipawa vyetu, atupe nguvu ya kuvumilia na hata kutupa neema ya kuweza kupokea mahitaji yetu. Yeye yuko tayari. Ni sisi tufungue mioyo yetu, lakini pia tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tumwabudu Mungu, tukaombe. Tusimame wapendwa.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wako kushikilia lango la mwaka huu, kuomba baraka zako katika mwaka mzima. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuja mbele zako Bwana, tunaomba rehema zako na huruma zako katika maisha yetu. Tunakubali ya kwamba sisi ni wadhaifu, tunakubali ya kwamba sisi ni wenye dhambi, tunakubali ya kwamba sisi hatufai, tunakubali ya kwamba tumekuacha tukafanya yanayotupendeza sisi wanadamu. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba msamaha Bwana. Takasa nafsi zetu, takasa mawazo yetu, takasa maneno yetu, takasa njia zetu, takasa e Bwana, achilia msamaha wako, achilia rehema zako, achilia huruma zako katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kuja kwako Bwana, ulileta e Bwana lango hili la mwaka mikononi mwako katika mwezi huu Januari, tunakuomba baraka zako ziendelee kuambatana pamoja nasi. Tunafungua baraka kwa jina la Yesu, baraka za mwezi wa kwanza, baraka za mwezi wa pili, baraka za mwezi wa tatu, baraka za mwezi wa nne, baraka za mwezi wa tano, baraka za mwezi wa sita, baraka za mwezi wa saba, baraka za mwezi wa nane, baraka za mwezi wa tisa, baraka za mwezi wa 10, baraka za mwezi wa 11, baraka za mwezi wa 12 katika mwaka 2024. Yesu, achilia kwa watu wako, achilia kwa wapendwa wako Bwana, achilia kwa kila mmoja wetu, achilia kwa kila anayesikia e Bwana maombi haya e Bwana, achilia juu yake Bwana, jibu watoto wako kutokana na haja zao katika mwaka 2024. Tunauweka wakfu katika mwezi wa kwanza, weka wakfu katika mwezi wa pili, tunaweka wakfu mwezi wa tatu, tunaweka wakfu mwezi wa nne, tunaweka wakfu mwezi wa tano, tunaweka wakfu mwezi wa sita, tunaweka wakfu mwezi wa saba, tunaweka wakfu mwezi wa nane, tunaweka wakfu mwezi wa tisa, tunaweka wakfu mwezi wa 10, tunaweka wakfu mwezi wa 11, tunaweka wakfu mwezi wa 12. Baraka zako Yesu ziambatane na watu wako, neema yako Yesu iambatane na watu wako, imani ya kupokea baraka iambatane na kila mmoja, nguvu ya imani ikaongezeke viwango vingine katika huu mwaka Bwana. Tunakuomba huu mwaka ukawe wa baraka, ukawe wa mafanikio, ukawe wa kuinuliwa, ukawe wa kubadilishwa, ukawe wa kunyanyuliwa, ukawe wa kuinuliwa. Tunakaa kinyume na kila mpango unaopangwa katika huu mwaka, kinyume na mapenzi yako, mapando yote ya mauti, mapando yote ya kuzimu katika mwaka huu wa 24 tunakataa. Endelea kuweka mwaka wakfu kwa ajili yako, weka mwaka wakfu kwa ajili ya kazi yako, weka mwaka wakfu kwa ajili ya biashara zako, weka mwaka wakfu kwa ajili ya maendeleo ya watoto wako, weka mwaka wakfu ukamwone Mungu katika mwaka mzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunadhabihu mwaka huu kwako Bwana, tunawaachilia mikononi mwako Yesu, tunakuomba e Bwana, kwa mwaka huu malango yakafunguke, malango ya baraka, malango ya baraka, malango ya baraka, malango ya baraka, malango ya baraka yakafunguliwe kwa watoto wako, kwa kanisa lako, katikati ya vijana wa nchi ya Tanzania. Oh Mungu, ninakosea roho za ajira, oh Mungu, ambazo ni ajira za kichawi ziondoke kwa jina la Yesu. Kila maroho yote ya kuharibu ajira za vijana ziondoke kwa jina la Yesu. Ukawakubali Bwana watu wako e Bwana, katika nchi yetu ya Tanzania, vijana wa kike na wa kiume ambao hawana ajira, Yesu, mwaka huu ukawakumbuke, ukashughulike nao, ukawasaidie wakapate ajira pengine za kujiajiri za binafsi, na wengine Bwana wakapata ajira katikati ya makampuni, katikati ya sehemu mbalimbali ambazo Mungu umewapa utaalamu wa nafasi hizo Bwana. Kila roho ya kizuizi ya vijana kupata ajira tunaiondoa kwa jina la Yesu. Kila roho ya uadui tunaiondoa kwa jina la Yesu. Kila mipango ya kipepo tunaiondoa kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila mpango uliopangwa katika miezi yote katika mwaka 2024. Tunaudhabihu mwaka mikononi mwako Yesu, tunaweka mwaka mikononi mwako Bwana, tunaweka mwaka mikononi mwako. Nyota njema onekana asubuhi, Yesu.
Tuone kubadilishwa, tuone umwaka ukiwa unang'aa, umwaka Bwana ukiwa unang'aa, umwaka Yesu ukiwa wa tofauti, umwaka Mungu ukiwa wa tofauti, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya neno lako, kwa uwezo wako Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji sasa na nguvu zako na uwezo wako na uwepo wako, tunahitaji Bwana katika umwaka 2024, tuone hatua zako zinatembea nasi, tuone nguvu yako inatuongoza, tuone mwanga wako kwenye njia zetu zote, tukuone kwa namna nyingine katika jina la Yesu. Waliozoea kutuona kama tulivyo, wakaone watoto wako wameinuliwa kiwango vingine, waliokuwa wanawacheka wakaone wakishangilia na kufurahi, waliokuwa wanalia vilio vikaondoke, furaha ikatawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu. Tunakuita Mungu, tunakuita sasa, tunakuita Bwana katika mwaka 2024 mapema kabisa, katika hili lango la mwaka, tembea na kila mmoja, shike kila mmoja, mwongoze kila mmoja, kamate Bwana, pe nguvu ya kuvuka, pe nguvu ya kuvuka majaribu ya mwaka, vita vya mwaka, kila roho ya kuwafinyilia watoto wako Bwana, tunaikataa roho yoyote, mapando yoyote ambayo ni tofauti, tunakataa katika huu mwaka 2024, maana ulisema kila pando lisiyopandwa na Mungu litang'olewa, nasi tunakataa mapando yote ya adui katika huu mwaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaweka huu mwaka hii Bwana mikononi mwako Bwana, na kazi zetu na maisha yetu na nafsi zetu na watoto wetu na familia zetu na biashara zetu na kilimo na kila kitu, tuna dhabihu mikononi mwako. Tunakuomba Bwana, uisho mpya, nguvu mpya, mwonekano mpya, tazamo mpya, baraka mpya, kuinuliwa kupya, kila kitu kipya katika huu mwaka 2024 katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya mahitaji ya watoto wako. Rapokori andiandiabokori ripopokori kandiarabo ripopokori rapopokori na kuja mbele zako Yesu. Asante kwa ajili ya mahitaji haya na dhabihu mikononi mwako Bwana, nayasogeza mbele ya kiti chako cha enzi, nayasogeza katika mikono yako iliyo salama, na kuomba ukajibu watoto wako, kutana na hitaji la kila mmoja, kutana na ombi la kila mmoja, kutana nao e Bwana, wajibu watoto wako Yesu, wajibu kanisa lako Bwana, pokea